Bwana, nipo maeneo ya Kaburi Moja hapa, wadau mbalimbali. Kumbuka kitu kinachotrendi mtandaoni ni uzinduzi uliofanywa na Young African kuzindua jezi zao za msimu unaoanza hapo mbele, watatumia katika mashindano tofauti tofauti ambayo wanashiriki yale ya kimataifa. Kuna jezi special. Nimekutana na mdau wa Yanga hapa Dosa, Dosa Mwananchi, azizungumzie jezi zao na uzinduzi, maana watu wanazungumza tofauti. Yeye sijajua atazungumza vipi. Dosa, mambo vipi?
Namshukuru Mungu niko sawa sawa.
Aha.
Namshukuru Mwenyezi Mungu nina afya njema.
Ndio.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu leo pia tumekutana tena na familia yangu ya wanahabari. Mambo ni mengi na mambo yanahitaji kupaziwa sauti. Na nimegundua Tanzania wengi waliokuwa ndani ya nchi na waliokuwa nje ya nchi wana shauku kubwa kila siku kunisikia.
Shauku kubwa kukusikia.
Kila siku kunisikia. Ndio maana nikasema isiwe tabu.
Aha.
Bipo uko wapi na wenzako tutie maneno.
Wana shauku ya kukusikia kila siku.
Shauku kubwa, sio shauku tu.
Aha.
Shauku kubwa. Na wameniambia na wamenihakikishia, moja ya mtu ambaye tunamsikiliza tukiwa huku Marekani ni wewe.
Aha. Ni wewe. Dosa.
Achana wale Mbagala.
Aha.
Nazungumzia watu wanakula maisha huko.
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo la kupendeza na ni jambo la kushukuru sana kuona watu wa mataifa mbalimbali wanakufuatilia na wanakupenda.
Ndio.
Story ni nyingi, lakini kubwa zaidi kuna uzinduzi wa jezi.
Ndio.
Nani amezindua jezi? Jezi zipoje? Nzuri au mbaya? Na kuachia wewe mwandishi kwenye maswali yako. Lakini angalizo, kuna baadhi ya mashabiki wangu wananiambia huyo mwandishi anakuchonganisha na watu wako.
Ah. Bila
Kwa hiyo uliza maswali yenye uhalisia. Acha maswali ya kuchokochokoa.
Ah, okay.
Uliza tu swali, tujibu swali basi. Mambo ya kuchokochokoa achana nayo.
Ah, okay.
Twende kazi.
Dosa, jezi zimetoka, rangi asili watu wamesema wamebezi, lakini wanasema picha na muonekano ni tofauti. Kwako wewe unasemaje? Umepata bahati ya kuona jezi zenu live na ukiangalia mitandaoni ni zinafanana na ufanano?
Tuwapongeze, kazi kubwa wamefanya. Tuwapongeze, jambo kubwa wamefanya. Unajua sio kila jambo linalofanywa na mtu ambaye huna ukaribu naye unapaswa kulikosoa. Kuna mambo mengine ni mazuri yanafanyika, na yakifanyika lazima upongeze hiyo taasisi waliofanya hiyo kazi kubwa.
Ndio.
Msimu uliomalizika mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza nikasema Yanga wametoka kwenye uhalisia. Sio maneno vizuri?
Ndio.
Wametoka kwenye nini? Uhalisia. Uhalisia wetu sisi ni njano na kijani.
Njano na kijani.
Lakini msimu uliopita sisi tulivaa orange.
Walivaa Yanga.
Orange. Msimu gani huo? Msimu uliopita.
Msimu uliopita.
Na baada ya kuhoji kwa nini tunavaa jezi za orange wakati sisi asili yetu ni njano na kijani, kuna watu walinitukana.
Ndio Dosa ufai.
Wewe unatumika. Sio unaona vizuri? Lakini
Umetolewa shilingi ngapi?
wengine wanakuambia siku hizo 10,000 10,000 ndo zinakuzuru. Hapana. Sisi kama Yanga tuna tamaduni zetu. Sisi kama Yanga tuna uhalisia wetu, na uhalisia wetu ni njano na kijani.
Ndio.
Sio unaona vizuri? Nenda kaangalie safari hii kijani imekaa kabisa sehemu yake. Nenda kaangalie safari hii njano imekaa kabisa sehemu yake. Bado tutaendelea kupigia kelele ule weusi weusi utoke.
Ina maana jezi hivi ina kasoro bado.
Nimesema ule weusi weusi utoke.
Mpige njano full.
Tunafahamu kama ni nakshi, sawa, hatukatai. Lakini tunataka kujua uweusi umeletwa na sababu gani?
Kwa nini wasingetia kijani?
Kwa nini kwenye ile njano usingetie kijani?
Ah, okay.
Au ndugu tungeweka na ule ukijani tungetafsiri vipi?
Sijajua sasa hapo kwa mtazamo wako.
Asili yetu sisi ni kijani na njano. Kwa hiyo kwenye ile njano hapo juu tulikuwa kwa weusi tungeweka kijani.
Mbona kijani imekuja pleni? Tuna mashaka. Tunajua kwamba ile ndio jezi yetu asili.
Jezi mama.
Sio, naelewa vizuri?
Ndio.
Ile jezi ambayo tutaitumia kwenye kiwanja chetu cha nyumbani ndo asili yetu sisi wana Yanga. Lakini sio faa. Tumewapongeza kwa namna ya ubora wa jezi,
Namna ubora wa jezi. Jezi nzuri.
kwa namna ya uzuri wa jezi.
Jezi nzuri.
Lakini mashaka yetu kwenye ule weusi, sio yetu, yangu. Maana nikisema yetu hapa nitaweka watu njia panda.
Mashaka.
Mashaka yangu ni ule weusi.
Kwamba ule weusi una shida gani? Tumeona mmetumia karibia misimu mitatu mnaweka third kit ile ni nyeusi.
Ndio maana nikasema sio tamaduni zetu.
Tamaduni mnaletewa.
Tamaduni zile tunaletewa au tuna copy na kupesti.
Basi ndio ubunifu wenyewe huo.
Ubunifu unatakiwa lakini usivuke mipaka. Ubunifu unatakiwa lakini usiharibu desturi na mila.
Okay.
Si unaelewa bipo? Usiharibu desturi na mila. Desturi yetu, mila yetu wana Yanga ni kijani na njano.
Okay.
Jezi yenye uzalendo kabisa. Rangi yenye uzalendo kabisa. Lakini sasa tunaletewa weusi. Ila kwa kuwa tupo kwa ajili ya kunyoosha, tupo kwa ajili ya kurekebisha mambo madogo madogo, msimu ujao weusi utaondoka.
Okay. Wanakwambia moja kati ya alikuwa ni mbunifu anawabunifia huko nyuma na wakalalamika mpaka ameweka orange Sheria Ngowi. Ameposti jana kwamba wamekopi idea yake ya jezi nyeusi ambayo unasema ina weusi weusi, kwamba Yanga wameishiwa ubunifu mpaka wameamua kumuigia mbunifu wa zamani ambao umemaliza naye mkataba Sheria Ngowi.
Unajua bipo, tukumbushane mambo. Wakati Sheria Ngowi anazindua jezi last season, alisema nina jezi za Yanga za misimu mitano mbele. Sio, unaelewa vizuri?
Ndio.
Ana jezi za Yanga za misimu ijayo. Unajua Waswahili wanasema ukiwa mzungumzaji mzuri una kumbukumbu. Aje mtu akatae kwamba Sheria Ngowi haya maneno ya kusema. Na wakati anatamka haya maneno, viongozi wa ngazi za juu za Yanga walimpigia makofi na kumpongeza kwa kuona Sheria Ngowi ni mtu ambaye anafanya kazi kwenye idara vizuri kabisa. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo nina mashaka inawezekana ikawa bado tunatumia mabaki ya Sheria Ngowi
Kaa bado kwamba hizi jezi zilizozinduliwa Sheria Ngowi anahusika.
kwa kauli yake. Na kauli hii alizungumza ukumbini wakati sisi tunazindua zile jezi. Akasema wana Yanga mtafurahi, chukueni kazi hii, lakini nina kazi za misimu mitatu mbele. Ndio maana nikasema sina uhakika 100%, ila nina mashaka bado tunaendelea kutumia mabaki ya Sheria Ngowi.
Kwamba tunatoka kwenye uasili wetu. Sheria Ngowi alikuwa anatoka kwenye uhalisia wenu.
Sheria Ngowi hajawahi kutufaa.
Hajawahi?
Kutufaa. Sheria Ngowi ndo katuletea weusi kwenye jezi. Sheria Ngowi ndo katuletea orange kwenye jezi. Na mimi ipo nakwambia, mabaki yote, virusi vyote vya Sheria Ngowi vikiondoka pale, jezi zetu tutarudi kwenye asili za njano na kijani.
Ndio.
Virusi vikiondoka, mabaki yakiondoka, wana Yanga watafurahi kwa sababu watarudi kwenye uhalisia wao.
Okay.
Uhalisia wa Yanga ni upi? Ni kijani na nini? Na njano. Basi.
Watu wanasema moja kati ya jezi mama ya Yanga zilizozinduliwa zile tatu, wanasema ile jezi wana mashaka nayo kidogo, sijui ndo wameitengeneza special kwa kanisani, wameshindwa kuielewa ile Sport Pesa ilivyopita katikati. Watu wanasema kama wametengeneza jezi na msalaba katikati. Kwa wewe unasemaje?
Sipo.
Sisi nimekuuliza, lakini hiyo comment si unaziona mtandaoni.
Huko sipo. Huko sipo. Sasa kuhusu swala la comment, kila mtu ana comment namna yeye anavyopokea jambo.
Ile special kwa kanisani yo.
Huko mimi sipo. Neno msalaba ni neno la kiitikadi ya kidini.
Unaiona ile jezi?
Kwa hiyo unalipozungumzia hujajua utalizungumzia kwenye engo gani. Ukiuzihaki msalaba ina maana umezihaki dini ya watu.
Ndo mtoko.
Ndio maana nikasema hivi, huko tupaache, turudi kwenye uhalisia wetu, turudi kwenye ubora wa jezi zenyewe.
Mtoko wa kanisa. Okay.
Lakini kwenye msalaba tutoke.
Okay.
Kama wewe unaamini zina msalaba wewe.
Sasa watu wanauliza kwa nini mpaka sasa hivi hauna jezi?
Kila jambo na wakati wake.
Kila jambo
Na wakati wake. Na kila mtu ana nafasi yake. Na kila mtu ana hali yake. Walokuwa na jezi walozipata jana, nafasi yao walikuwa ni kuipata jana.
Okay.
Jezi hazipatikani bure.
Hela una.
Si umeelewa vizuri? Lakini kwa swala la kuvaa jezi nitavaa Tarehe 27 nitavaa jezi.
Utavaa jezi. Tarehe 27 utavaa jezi.
Yeah.
Tarehe 27 ni siku ya uzinduzi wa jezi za Simba. Mbona tunashindwa kukuelewa Dosa?
Sina uhakika kama itakuwa ni tukio la wana Simba.
Una uhakika?
Sina uhakika.
Tarehe 27 wanazindua jezi.
Nimekasema hivi, sina uhakika. Nikipata uhakika nitajua nini la kufanya. Lakini mipango yangu, dhamira yangu ni kuvaa jezi tarehe 27.
Okay.
Nitavaa jezi gani, nitavaa rangi gani, utaiona.
Tutaiona. Kwa tusubiri surprise.
Tarehe 27.
Unatupa wasiwasi Dosa.
Kwa nini?
Tarehe 27 ni uzinduzi wa Simba, ina maana utavaa jezi ya Simba.
Hata nisipovaa nitawazuia kuzindua.
Okay, basi ushaeleweka. Kwa hiyo unaenda kwenye uzinduzi Superdome pale Masaki.
Wewe ndo unasema.
Au unasemaje?
Wewe ndo unasema.
Kwa sababu umesema tarehe 27 utavaa.
Tarehe 27 nitavaa jezi.
Okay, majira gani?
Kuanzia asubuhi.
Kuanzia asubuhi. Bwana Dosa, tunamaliza vipi kuhusu jezi za kwenu hapa?
Jezi ziko bomba.
Jezi ziko vizuri?
Sawa.
Umelizika? Jezi gani ambayo imekuvutia sana?
Jezi ambayo imevutia sana? Hai jamaa mnafiki sana. Unataka kusemaje sasa?
Kuna ile jezi ambayo inakuvutia zaidi, si zote bomba, lakini kuna ile bomba zaidi.
Mimi navaa jezi ya asili.
Jezi ya asili.
Ya club.
Ile ambayo watu wanasema ina msalaba katika.
Nimesema hivi, mimi jezi ninayovaa ni jezi ya asili ya club.
Nyeusi au ile kijani?
Nyeusi sio asili yetu.
Kijani.
Sisi asili yetu ni njano na kijani.
Kwa unavaa kijani. Ile msalaba.
Mbona maneno hivyo kutaka?
Dosa, tunakuuliza mradi tujue.
Nimesema hivi. Mimi nitabaki kwenye jezi asili ya club.
Mtoko wako utakuwa ile ya kijani.
Rangi asili ya club. Na si kwa kuvaa jezi, mimi nitavaa jezi tarehe 27. Utajua nitavaa jezi ya timu gani, nitavaa jezi rangi gani, jezi ipoje tarehe 27.
Jezi ya timu gani tena?
Sasa wewe una mashaka na mimi?
Watu wengi wanauliza hivyo Dosa.
Kwamba
tuna mashaka kwa nini itakuwa tarehe 27? Lazima tu utakuja hivyo. Kwa nini
ndo wasubiri? Leo Jumaa ngapi? Jumatatu.
Navaa ya Simba au ya Yanga ya kijani.
Tarehe 25. Si ndio? Tarehe 25, 26, 27 Jumatano.
Jumatano. Basi ngoja tuombe Mungu.
Lakini pia nimpongeze ndugu yangu Kizinga.
Umemkumbuka leo Swaiba.
Nimpongeze sana. Unajua jana katika kuchakua chakua mitandao nikaona picha ya Kizinga ipo kwenye peji ya Yanga.
Na yupo kwenye uzinduzi.
Huwa nikajiuliza admin ametumia kigezo gani kumpeleka Kizinga kwenye ile nembo. Si maneno vizuri?
Njoo Dosa, watu wanakusubiri.
Hivi ni kweli tumeishiwa watu mpaka tukampeleka Kizinga?
Nikashangae.
Yaani admini katumia kamera vizuri, katega vizuri, kamwambia Kizinga kafu, akampandisha kwenye peji ya Yanga.
Kwamba naye kazindua jezi. Na huko kashika koma.
Nampongeza sana Kizinga. Bahati.
Leo haijakuuma.
Bahati. Lakini pia nimwambie ametuwakilisha vizuri watu wa Mbagala.
Unaona kama Mbagala?
Sio mmewakilisha watu wa Mbagala.
Amewakilisha vizuri watu wa Mbagala.
Ah, okay.
Yaani watu wa Mbagala wote hivi sasa wana shauku
Hata ndugu
kumuona ndugu yao amewekwa kwenye peji ya club.
Kizinga.
JR captain.
Naoza huyo.
Captain wa mashabiki wote.
Ndio.
Uwe wa Yanga, uwe wa Azam, uwe wa Coast, lakini unajua nahodha wako ni nani? Kizinga. Kwa hiyo nimpongeze, kazi kubwa amefanya kwa namna moja ama nyingine, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitaendelea kumwombea dua zaidi, kwa sababu ni mmoja mtu ambaye anatusimamia vizuri, anatuongoza vizuri, na vile vile pia anaipeperusha bendera ya mashabiki vizuri kabisa. Kwa hiyo huko alipo salamu zimfikie, na inshallah kwenye mapambano kuipambania klabu tutakuwa tuko pamoja kwa namna moja ama nyingine. Sijui maneno, kwa namna moja ama nyingine. Hapa nitamka maneno mawili. Kwa namna moja ama nyingine. Sawa? Kwa namna moja ama nyingine. Kwa namna yake na mimi kwa namna nyingine.
Ndio.
Tupo pamoja hapo. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana ndugu zangu wa Bongo, ndugu zangu wa Sony, lakini vile pia niwashukuru sana familia yangu ya Dipo TV.
Tuko pamoja.
Kazi kubwa mnafanya, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kitakuwa sawa inshallah.
Tutakuwepo tarehe 27. Tutakuwepo tarehe 27.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Basi. Shukrani sana Dosa.
Asante sana.